Sio mbali yani. Tangu saa 4 bana. Hamna kazi ndogo. Na watu wa baba yetu. Ngosha vipi? Shikamoo nini tena? Yaani mimi? Kidogo hapo njia hapo. Mimi nafika muda mrefu mno. Jamani, salama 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 salama. Haraka.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Abubakar Hussein Abubakar, ni mwalimu wa madrasa. Madrasa hii inaitwa Al-Masjid inaitwa Kadhia Tanzania, ambayo ipo chini ya Sheikh Mahamudi Amri Waziri. Kituo kipo Mabibo, kimeanzisha mwaka 2011 hapa. Kwa mpaka hivi sasa takribani tuna wanafunzi 54. Tumeanza wanafunzi 5 ila mpaka leo wanafunzi 54. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi sana ambayo tunahitaji katika kituo chetu. Kwanza, kama unavyoona hali ya eneo ni dogo sana, halitoshi kutokana na idadi ya wanafunzi na malengo kupanua elimu, bado tunahitaji wanafunzi wengine, lakini eneo ni dogo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika uongozi wa Mo Foundation. Nadhani Morogoro na kilo kwamba lengo letu ama mahitaji yetu kwanza kabisa ni kupata kituo kikubwa zaidi ya hiki, lakini yako mahitaji mengine ya mtu mmoja mmoja. Tunao wanafunzi, katika wanafunzi hao ambao tunao wako wanasoma primary, wako sekondari, wako form 1, form 1 mpaka form 4, lakini pia tunao wa form 5 kwenda 6 ambao wameanza mwaka huu. Tunao wako wanataka kwenda chuo mwaka huu, nao tunao ambao wako chuo tayari. Kwa pia nao hawa tunahitaji kwa mahitaji moja moja yanahitajika. Kwa nitoe shukrani za dhati kwanza kwa kuhudhuriwa na Mo Foundation kwa ukarimu wenu ambao mmekuja nao, ndugu yangu kaka yangu Ahmed Ali na grupu zima kuja nalo. Mwenyezi Mungu awazidishie sana sana. Lakini muondoke na kilio kwamba mahitaji makubwa, tunahitaji kituo kiwe kikubwa zaidi ya hivi, hasa tukipata eneo ambalo kwamba litakuwa toshiza kituo cha kusomea, lakini pia na msikiti kwa ajili ya ibada. Hilo ndio kitu kubwa sana ambapo tunajenga msikiti na madrasa, lengo kubwa ni hilo. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nadhani washukuru sana na niwakaribishe sana Mabibo. Mimi nipo mwalimu, lakini kiongozi wetu kwenye darasa hayupo, na utaona wanafunzi wako wachache, wale kama 7 tu wamebaki. Tulikuwa na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Morogoro, wilaya ya Kilosa, na jana ilifanyika Morogoro vijijini katika kijiji cha Kinole. Kwa wanafunzi wengi wapo huko wanasambaza dini katika njia kama hiyo, wabaki wachache. Mimi nipo hapa na hao ambao wachache niko nao hapa, lakini kituo kina wanafunzi idadi ya hao, na bado tunahitaji wengine kuongezeka zaidi ya hao, ila bado eneo letu ni chache. Kwa hiyo kila mwenye kusikia, wanahabari nadhani mpo, mnasikia kilio chetu, tunahitaji msaada. Yeyote aliyeguswa na hili tungemuomba atusaidie, atusaidie. Kusema hayo, niwashukuru, niwakaribishe sana katika zawia yetu ya Mabibo Dar es Salaam. Karibuni sana. Asante.
Habari za mchana muda huu. Asanteni wote kwa kuja na kwa kuendelea tumekuja kwa ndugu yetu hapa kama kwa niaba ya Mo Dewji Foundation tumekuja kuwashika mkono tukielekea Simba Day yetu. Kwa kidogo tulicho nacho tunawakabidhi na tutaendelea kuwashika mkono na kutoa msaada na michango kwa uwezo wetu tunavyoweza. Tumesikia mna watoto wa sekondari.
Naam.
Kwenye foundation yetu sisi tuna program ya elimu ya vyuo vikuu, tunafanya scholarship. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuweza kuapply Kwenye hizo scholarship wanaweza pia wakapokelewa wakitii vigezo na masharti vyetu, wakiweza kuingia kwenye website, kila kitu kiko pale, tutaweza kuwashika mkono nao. Asanteni sana.
Asante sana.